Sana. Sasa tuangalie faida zake inakuwaje? Ama utapata faida gani wewe kama utaamua kushirikisha watu. Okay, kumbuka kwamba robot unanunua pale pale unakuwa tayari umeshakuwa mwanachama, utaitwa V1 membership. Okay, utakuwa na cheo cha V1 membership. Okay, kwa hiyo ukishakuwa mwanachama, kama ukiamua kuweka pesa katika wallet yako, okay, ya Binance, inabidi pia uweke na mafuta. Okay, kwa hiyo utaweka mafuta labda $20, okay, na alafu utaweka mtaji katika wallet yako. Kwa hiyo ukiweka mtaji katika wallet yako, robot hili litakuzalishia faida ama litafanya kazi masaa 24 katika siku 7 za wiki kuweza kukuzalishia faida. Okay, hiyo ni faida ya kwanza katika trade part. Okay, lakini kama utaamua kumshirikisha mwingine utapata faida gani? Ukimshirikisha mwingine kama direct referral bonus utapata 30%, 30% ambayo ni sasa na $30 tu. Okay, kwa hiyo 30% ukimshirikisha mtu unapata 30% ya $100 ambayo inakuwa ni sasa na $30. Ni pesa nyingi sana. Okay, lakini ukiacha hivyo tayari umeshamshirikisha huyu mtu, ushapata $30. Akienda zake nyumbani akifanya yeye trade, kila trade anayoifanya yeye, kumbuka kila faida ambayo atakayoipata yeye, kumbuka kwamba atakuwa anakatwa 20%, okay, kwenye mafuta yake kulingana na faida ambazo anazozipata. Kwa wewe ambao uliomleta huyu mtu utapata 20% ya 20% ambayo kampuni wao wameichukua kwenye mafuta ya downline wako ama ya mtu ambaye uliomshirikisha wewe. Okay? Kwa hiyo utapata 20% ya 20% ambayo mtu wako amekatwa kwenye mafuta yake. Kwa hiyo hapa tunaona kuna faida nyingi sana. Faida ya kwanza, umemshirikisha mtu umepata $30. Mtu huyu akienda kufanya trade akilitumia roboti hili, faida zake zote ambazo anazozitengeneza yeye, mafuta yake yatakuwa nakatwa. Mafuta hayo yakikatwa, wewe utakuwa unapata 20% ya faida ambayo 20% ya mafuta ambayo yamekatwa, basi yatakuwa yanaingia kwako wewe kama ni faida. Okay, natumai hapo umenielewa vizuri sana. Lakini pia kampuni haikuishia V1 tu. Wakasema hapana, ili tuweze kufanya vizuri zaidi lazima tuseti katika mfumo wa vyeo. Kwa hiyo ukitengeza timu kuna cheo kingine kinaitwa V2. Na ili uwe V2 membership ni rahisi sana. Inabidi uwe na timu tu ya watu 20 tu peke yake. Shirikishe watu 20, uwaambie waweke pesa kwenye wallet zao, uwafundishe namna ya kufanya setting. Lakini kumbuka katika watu hao 20 basi uwasaidie angalau watu watatu basi umewaleta wewe binafsi. Okay, unaweza kumleta watu hao watatu, alafu watu hao watatu wakaleta watu wengine, mwisho akafika watu 20. Kwa hiyo ukishakuwa na watu 20, siku hiyo hiyo unapanda cheo cha V2 membership. Ukipanda cheo cha V2 membership unapata faida zifuatazo. Faida ya kwanza ambayo hapa tumesahau kuiandika ni kwamba utapata 40% ya mtu yoyote ambaye unayemleta wewe kununua robot, basi utapata 40% ambayo inakuwa sasa na $40. Pia utapata 30% ya 20% ya 20% ambayo inayokatwa kwenye mafuta ya watu wako ambao uliwaleta wewe. Mtu wako akifanya trading, akifanya biashara, akipata faida yake, faida yake inakatwa 20%, lakini inakatwa kwenye mafuta, na hiyo 20% haichukui kampuni tu, na wewe pia upline utapata 30% ya 20% ambayo kampuni wao wameichukua. Okay, natumai hapo naeleweka vizuri sana kwa sababu najaribu kutafuta Kiswahili fasaha ambacho naweza nikakitumia ili uweze kunielewa haraka ndugu yangu, lakini natumai utakuwa unanielewa vizuri. Then faida ya tatu ambayo utakayoipata kwa wewe kuwa V2 membership, mtu yoyote ambaye atakayejiunga chini yako, hata kama hujamleta wewe, yoyote yule, hata kama hujamleta wewe, labda akaletwa na watu wako wa chini, basi yoyote atakayejiunga katika timu yako, wewe utakuwa unapata $10 ya ziada. Okay, kwa kweli ni fedha nyingi sana sana, na sijawahi kuona faida kubwa za namna hii katika sehemu yoyote ile. Lakini pia hawajaishia katika V2 tu, pia wakatengeza na cheo chingine cha V3 membership. Ili uwe V3 membership inabidi ni rahisi sana uwe na timu ya watu 100, na katika watu hao 100 basi angalau watu watano huo umewaleta wewe binafsi, Na katika watu hao watano basi uwasaidie angalau watu watatu kuwa V2 membership. Ukifanya hivyo unapanda cheo cha V3 membership, na faida utakayoipata utapata 50% ya referral bonus ambayo ni sasa na $50 kwa mtu yote ambaye utakayemshirikisha wewe. Lakini pia utapata 40% ya 20% ambayo kampuni wanachukua kwenye mafuta ya watu ambao uliwaleta wewe. Lakini pia utapata $20 kwa watu wote ambao watakaojiunga chini yako hata kama hujawaleta wewe, utapata dola 20. Pia utapata 5% la gawio la faida la V3 membership wote duniani. Pia kuna cheo cha V4 membership. Ili uwe V4 membership inabidi uwe na timu ya watu 300, na katika watu hao 300 basi angalau watu 8 huo umewaleta wewe binafsi, na katika watu hao 8 basi uwasaidie angalau watu watatu kuwa V3 membership. Ukifanya hivyo utapata faida zifuatazo. Faida ya kwanza, utapata 60% ya direct referral bonus ambayo ni sasa na $60. Pia utapata 50% ya 20% ambayo wanaokatwa kwenye mafuta yao kama ni faida. Lakini pia utapata $30 kwa mtu yote ambaye atakayejiunga chini yako indirectly, utapata $30. Lakini pia utapata 5% la gawio la V4 membership wote duniani. Pia kuna cheo cha V5 membership. Ili uwe na cheo cha V5 membership inabidi uwe na timu ya watu 800, na katika watu hao 800 basi angalau watu 12 huo umewaleta wewe binafsi, na katika watu hao 12 uwasaidie angalau watu watatu kuwa V4 membership. Ukifanya hivyo unakuwa V5 membership. Utapata faida zifuatazo. Faida ya kwanza, utapata 65% kwa kila robot ambalo utakaloliactivate wewe, ama direct referral bonus ni sasa na $65. Lakini pia utapata 55% ya 20% ambayo kampuni wanachukua kama faida kulingana na faida ambazo walizozalisha wao. Lakini pia utapata $40 kwa mtu yote atakayejiunga chini yako indirectly hata kama hujamshirikisha wewe. Lakini pia utapata 5% tu peke yake ila gawio la V5 membership wote duniani kama faida. Pia kuna cheo kingine cha mwisho kinaitwa V6 membership, na ili uwe V6 membership inabidi uwe na timu ya watu 1500, na katika watu hao 1500 basi angalau watu 20 huo umewaleta wewe binafsi. Okay? Na katika watu wa 20 basi uwasaidie angalau watu watatu kuwa V5 membership. Ukifanya hivyo unapanda cheo cha V6 membership, na faida utakayopata utapata 70% ya direct referral bonus, na pia utapata 60% na pia utapata 60% ya faida ambayo wanayopata kampuni kama 20% wanaokata katika mafuta yao. Lakini pia utapata $50. Utapata $50 kwa mtu yote ambaye atakayejiunga chini yako hata kama hujamleta wewe. Lakini pia utapata 5% la gawio la V6 membership wote duniani. Okay? Yes. Kwa hiyo tuangalie namna application jinsi ilivyo. Okay, ukitaka kuangalia application jinsi ilivyo inakuwa ipo kama hivi. Okay, hii ndio application ya Royal Q itaonekana iko hivi. Utakuwa na Binance pia, na kwa hiyo utaunganisha Royal Q yako pamoja na Binance. Ukitaka kujua zaidi, okay, usisite kujiunga katika Zoom meeting zetu, okay, za kila siku. Kwa hiyo tunakuwa tunafundisha namna robot linavyofanya kazi na vipi unaweza ukafanya registration na ukaweza kutengeneza faida. Okay, kwa hiyo tutakuwa tunajifunza tutajifunza pia katika Zoom zetu za kila siku, usikose kuhudhuria. Huwa tunajifunza robot anawezaje kunufaika kulingana na masoko ya aina tatu. Kuna masoko ya aina tatu. Kumbuka robot, okay, haendi kutengeneza pesa, anaenda kuingia katika biashara halisi kabisa. Ni biashara ambayo hata wewe unaweza ukaifanya. Okay, kuna masoko ya aina tatu. Kuna soko la kwanza tunaliita uptrend. Okay, kuna nyingine tunaita downtrend na nyingine tunaita sideway. Okay? Uptrend ni soko manake huo unanunua kitu kikiwa bei ya chini unauza kikiwa bei ya juu. Kuna watu wanafanya hivyo manual. Yaani ananunua hata trade, ananunua labda coin fulani kwa bei ya chini anauza kwa bei ghali. Alafu anakuja kununua ikiwa bei ya chini anauza kwa bei ikipanda. Ananunua bei ikipanda. Watu soko likiwa liko hivi, watu wanatengeza faida nyingi sana.
Okay, faida nyingi sana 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 sana. Kwa hiyo kama utaamua kufanya wewe manual, kununua na kuuza bei, kununua na kuuza ikiwa chini na ikiwa juu bei, utakesha. Okay, unaweza ukatumia muda mrefu ukakesha. Lakini sasa kuna namna ya kufanya. Sasa hivi kuna urahisi kwamba una seti tu setting za robot. Ngoja tusiite robot, maana tukiita robot unaweza ukashtuka. Tuseme tu setting kwamba una seti kwamba labda umenunua kwa mfano nyanya, umenunua nyanya 10,000. Kwa hiyo utakuwa unapata setting ambayo ya kuseti hapa kwamba nyanya hii ikifika tu 15,000, bei yake ikipanda ikiwa 15,000 naomba iuzwe. Kwa hiyo unakuwa una set kwamba ijiuze yenyewe. Kwa hiyo utaingia sokoni itajiuza, alafu utakuwekea faida. Okay, kwa hiyo setting hizo ambazo itakazokufanya wewe ikishafika asilimia fulani ya bei, maana yake ijiuze, ikishuka kwa asilimia fulani hapa ijinunue, ikipanda kwa asilimia fulani ijiuze. Hizi ni setting ambazo ndo huwa tunaziita robot. Okay, kwa hiyo kama hutaki wewe kutumia setting hizi ambazo ni rahisi, basi utanunua ikiwa bei ya chini, alafu utakaa macho, ukae na simu yako, ukae uangalie ipande ipande, ikishafika stage ukaridhika ndo utauza. Okay? Wakati mwingine inashuka, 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 hujui muda gani itapanda, hujui muda gani itashuka. Lakini kama ukiamua kutumia wewe mwenyewe unaweza ukachukua muda mrefu sana. Okay? Pia kuna soko jingine linaitwa downtrend. Downtrend manake anaweza akanunua kwa bei ya akanunua bei fulani, kwa hiyo akategemea soko lipande, lakini kwa bahati mbaya soko likawa linashuka. Okay? Kwa soko linashuka kwa kiasi fulani, hata likipanda halifiki tena kama ile bei aliyonunulia. Lapanda kidogo alafu lashuka sana, lapanda kidogo alafu lashuka sana. Ikitokea situation kama hii, robot pia kuna faida ambazo yeye huwa anatengeneza hata kama soko litakuwa downtrend. Okay, hiyo ndio uzuri wake. Lakini pia soko likiwa sideway pia kuna faida ambazo yeye anazitengeneza. Kwa hiyo ili kuweza kuwajua haya yote kwamba robot linawezaje kufanya kazi na linafanya kazi vipi, sio muhimu sana kuyajua. Lakini kama ukitaka kuwa mchunguzi, unataka kujua kwamba linafanyaje kazi na linawezaje kunipa mimi faida, kwa nakusihi ndugu yangu usisite kujiunga katika Zoom meeting zetu ili kuweza kujifunza mambo haya kwa undani zaidi. Asante sana. Natumai utakuwa umenielewa vizuri angalau kwa ufupi. Basi nikukaribisha katika Zoom meeting zetu ili uweze kujifunza